Kahawa yote itauzwa kwa mnada, na mnada huu ni huo unaouzwa. Na kwenye hili, anayetaka kununua kahawa yoyote aende kwenye mnada, asiende kwa mkulima. Tukikukuta unanunua kahawa kwa mkulima, sisi na wewe, na tutakushtaki kwa kesi ya uhujumu. Nimewaambia halmashauri wanatoa leseni za kwenda kununua kwa wakulima mtu mmoja mmoja, marufuku kuanzia sasa. Na nimeambia halmashauri msitoe leseni na wala msiweke bajeti ya mapato kwa kuuza leseni za watu kwenda kununua kahawa kwa mkulima. Wanakwenda kuwadanganya wakulima. Kama kweli wewe una kampuni unanunua kahawa, nenda kwenye mnada. Na sisi tutampa kahawa mwenye hela nyingi. Tunanunua kwa ushindani kwenye mnada. Wewe sema utanunua shilingi kadhaa, mwenzako ataweka shilingi kadhaa. Ukiona wamekuzidi rudia tena, ongeza shilingi kadhaa, na wewe ukiona umezidiwa ongeza shilingi kadhaa. Bei ya mnada ndio fedha ya mkulima. Na tumeanza na kuondoa makato ya hovyo hovyo kwenye kahawa. Tumeondoa makato 17 aliyo anakuwa anakatwa mkulima kahawa, yote tumeondoa. Tumeacha si mawili si matatu. Malengo ya serikali, mkulima apate fedha nyingi. Hiyo fedha mnauza kwenye kahawa ni ndogo. Tunataka tuone mkulima akinufaika kwa kahawa, na serikali ya awamu ya 5 tutasimamia mguu kwa mguu katika hili. Najua wengi mlikuwa na makampuni hamwezi kushangilia hili, lakini huo ndio msimamo wa serikali.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.